إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Jana tulikuwa na mada nzito inayowahusu watu ambao wanawatesa watoto mayatima, na mada hiyo ikawagawa watu wengine wakawa wao wana tabia za kudharau ibada zao za swala. Ni watu ambao wenye kukanusha siku ya malipo kwamba hakuna, kwa jina jingine huitwa ni wanafiki. Mtu ambaye haamini kikweli siku ya malipo, basi mtu huyo anakuwa hakuiamini sawasawa la ilaha illa Allah, ambayo sisi tunasoma leo hii la ilaha illa Allah, hiyo masharti yake. Kalima hii itakapokuwa hukuiamini kwelikweli, hasa hata kama utaingia msikitini, lakini itakuwa ni bure kwako. Walikuwepo watu wanaitamka kalima hii mbele ya Mtume na wanasali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakaharibikiwa na mambo yao kwa sababu hawakuiamini kabisa sawasawa kalima hii. Basi iwapo ataachana mtu na kalima hii, hata kama ataswali namna gani, hata kama ataheji namna gani, lakini ibada zake zinakuwa ni zinakwenda marejoji. Kwa hivyo tunalisoma tamko hili ili tujijue sisi tuko wapi katika imani zetu kupitia neno hili, na tunaanza kwenye maneno yanayosema wa hadhihi alkalimatu nafyun Wa ithbatun, ukurasa nambari 8. Na neno hili ndani yake kuna kukataa na kuthibitisha. Wala yatimu tauhidu, na tauhidi ya mtu haitimii illa bihima, isipokuwa kwa kupatikana mambo mawili hayo, akatae halafu athibitishe. Binafil ilahiyati, kwa kukataa mtu uabudiwaji, an kulli ma siwa Allahi ta'ala, kwa kila asokuwa Allahu akatae mtu uabudiwaji wa huyo asiyekuwa Allah. Min almursalina, kuanzia mitume waliotumwa kwa wafuasi wao, hata Muhammadin, hata mtume na yeye vile vile hana nafasi ya kuabudiwa ibada ambazo anastahiki kuabudiwa Allahu peke yake. Hana nafasi ya Muhammad kuomba, kwa sababu Mola wake amemtamkia qul la amliku li nafsi darran wala naf'a. Muhammad, sema wakusikie umati wako unazungumza nini, uambie kwamba mimi similiki nafsi yangu kujiletea manfaa wala kujiondolea madhara. Na kama alikuwa na uwezo huo kule alipoenda Taif ilikuwa asipige mawe, asiadhibiwe, lakini kwa hakika viatu vyake viliroa damu kwa kula kichapo Taif. Ingelikuwa ana uwezo huo wa kujiondolea yeye matatizo na kujiletea manfaa, ilikuwa kwanza afanye dufaa ya jambo hilo kwamba yeye watu wa Taif apambane nao. Lakini anaambiwa sema Muhammadi kwamba mimi sina uwezo wa kujiletea manfaa wala kujiondolea madhara illa ma sha Allahu, labda lile ambalo Mwenyezi Mungu amenitakia mimi linifike au liondoke, labda hapo. Walau kuntu a'lamu alghaiba, na lau kama mimi Muhammad ningelikuwa ninajua siri. Hawa ambao wanajigamba kwamba wao wanaagulia na kutabiri siku za watu zilizobakia na kutabiri katika safari zao kwamba safari hii nenda hakuna problem, hakuna matatizo, na kutabiri safari za watu kwamba wao wakenda katika safari hizo watakuwa na matatizo. Muhammad hakujua ajajue mengine. Wa huwa ashrafu khalqillahi, na yeye ni mbora katika viumbe Mwenyezi Mungu. Anasema walau kuntu a'lamul ghaiba, ningelikuwa mimi ninajua siri kweli, lastakthartu min alkhairi, mimi ningelijifanyia mambo ya kheri mengi mno, ningelijiimarisha duniani kwa sababu ninajua mbele mambo yatakuwaje. In ana, lakini wapi na wapi, sikuwa mimi vingine illa nadhirun, isipokuwa ni mwojaji, wa bashirun, na mwenye kutoa bishara njema, liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kuamini kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa. Basi hata huyo Muhammad na yeye hana nafasi ya kuomba. Muhammad yeye hana nafasi ya kuabudiwa. Nafasi aliyokuwa nayo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo unakataa, unapolitamka tamko hili unakataa uabudiwaji wa mursalina, hata Muhammadin, mpaka mtume na yeye vile vile sallallahu alayhi wasallam. Wa minal malaikati, na hata kwa upande wa malaika na wao hawana nafasi ya kuweza kuabudiwa, hata Jibrila, hata kiumbe ambaye mkubwa mno, ubawa wake mmoja tu akisema anaunyoosha katika ulimwengu huu, afunika ulimwengu mzima, jinsi ya kiumbe alivyokuwa mkubwa sana. Unapoteremka wahai, malaika wote kabisa wanazimia, wa kwanza wa kuzindukana ni yeye. Anaulizwa, madha qala rabbukum, nini alichosema Mola wenu? Qalu lhaqa, husema Mola wetu alichokizungumza ni cha kweli. Qur'ani inapoteremka wakati ule, kwa hakika malaika wote kabisa Mwenyezi Mungu anapozungumza wanazimia.
Na ndiyo maana akasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau maneno haya Qur'ani alkarim tungaliyateremsha kwenye milima, la raaitahu khashi'an mutasaddian, ungeliliona jabali linanyenyekea kabisa, linavurugika unga, min khashyati llahi, kwa sababu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa upande wa binadamu, lirabbihi lakanudu, yeye kwa hakika kwa Mola wake ni mkanushaji. Wa kana akthara shay'in jadala, na yeye akawa kwa kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu mwingi wa kujadili. Si kwamba labda nataka ufahamu hivyo, ni kwamba ayapinge maneno ya Mwenyezi Mungu yasilete manfaa kwa upande wa binadamu. Wa tilka al-amthalu, mwisho aya Mwenyezi Mungu akasema mifano hii nadribuha linnasi, tunaipiga kwa watu wenye akili zao, la'allahum yatafakkarun, ili angalau wavute mawazo kwenye akili zao, kumbe Mwenyezi Mungu ni mkubwa kiasi ambacho kwa kweli hatabariki. Tayib, kwa hiyo hata malaika na wao hawana nafasi kabisa ya kuabudiwa, fadlan an ghairihima, zaidi ya hao wengine, min al-anbiyai was-salihina, katika manabii na watu ambao ni wema, wale watu ambao wanakwenda kupiga magoti kwenye makaburi kuwaomba masharifu, kuwaomba mawalii, mitume, malaika hawana nafasi. Atakuja kuwa na nafasi mwingine ambaye pangu pankavu hana lolote, hata Jibrila, mpaka Jibrili yeye hafai. Wa ithbati uluhiyati lillahi, na kuthibitisha uabudiwaji wa Allahu peke yake. Fala yakfi nafyu, haitoshi kabisa kukataa mtu kwamba hakuna afaye kuabudiwa. Wala yakfi lithbatu, na wala haitoshi kuthibitisha mtu kwamba afaye kuabudiwa ni Allahu. Bal la budda min ithnaini mutaqarrinaini, hapana budi vitu viwili hivi lazima vikamatane pamoja. Asikatae mtu kimoja akakiacha au akathibitisha halafu akukataa mwanzo, ama kwa hakika atakuwa bado hajafanya jambo. Lazima mambo mawili hayo yaambatane pamoja. Tayib, wa maana la ilaha illa Allah, na maana ya neno hilo la maabuda bihaqi, hakuna muabudiwa wa haki illa Allahu, isipokuwa ni Allah peke yake. Walihadha, na kwa ajili jambo hili, arafa mushriku Quraishin, walitambua wale washirikina wa Kikureshi, walitambua nini? Walitambua maana la ilaha illa Allahu, walitambua maana ya kuwa hakuna afaaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu. Faqalu, walipotajiwa jambo hilo na Muhammadi walisema mutaajabina, huku wakishangaa, kama dhakara Allahu rabbul alamin, kama alivyotaja Allahu mola mlezi wa viumbe, ajala alalihata, yani Muhammad ametufanya sisi ni wapuuzi, ni wenda wazimu, hatuna akili, waabudiwa wote tuwaache, ilahan wahida, sisi tumwabudie mola mmoja. Ama huyu kwa hakika ameleta jambo la kushangaza, jambo la kustaajabisha. Inna hadha la shay'un ujabu, jambo la kuja nalo ni jambo la kustaajabisha kwa sababu haliingii akilini. Sisi tangu tunafumbua macho tunaona wazazi wetu wanaabudia, tunaona wazazi wetu kila mmoja anawaabudiwa si chini ya watatu. Kuna muabudiwa wa kutafuta riziki, na kuna muabudiwa wa kuomba watoto, na kuna muabudiwa wa kuenza kulinda katika mali zao. Halafu yeye ajatuambie ilahan wahida peke yake ndiye ambaye anastahili kufanywa ibada. Hili jambo kwa hakika la shay'un ujabu, ni jambo la kustaajabisha. Washirikina wa Kikureshi walipolifahamu hilo wakawa ni wagumu kabisa kutamka. Ama sisi Tunalitamka sana neno hilo na tunaingia msikitini tunaswali, na mwezi wa Ramadhani ukifika tunafunga hivyo. Misikiti na fora, misikiti inafoka, misikiti na nguruma kwa kupitia mwezi huo. Lakini kwa kuwa hatuielewi maana ya neno hili, hatufahamu ukweli wake, ndio ukishamalizika mwezi wa Ramadhani basi misikiti inasononeka, inalia machozi ya damu, an hali almuslimina, kutokana na hali ya Waislamu. Tayib, wa illa, na kama si kufahamu wao, fahum ya'lamuna, basi wao wanajua anna Allaha azza wa jalla, ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, huwa al-khallaqu al-azimu, yeye ndiye muumbaji aliye mkubwa, wa huwa ar-raziqul karimu, na yeye ndiye mtoaji riziki aliye mkarimu, kama qala rabbuna tabaraka wa taala, kama alivyosema mlezi wetu aliyetukuka nalo juu, fi kitabihi alkarim, fi kitabihi alkarimi, ndani ya kitabu chake kitukufu, aliposema kuwauliza hao, aliposema kumwambia Muhammad, wala in sa'altahum, lau kama Muhammad utawauliza hao makafiri Makureshi, man khalaqa samawati wal arda, nani aliyeumba mbingu na ardhi? Muulize Johnny, nani aliyeumba mbingu na ardhi? Muulize Mkatoliki, nani aliyeumba mbingu na ardhi? Wallahi la yaqulunna Allahu, watasema kinywa kipana, aliyeziumba mbingu na ardhi ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Hilo wanalikiri, wanalikubali. Fakanu ya'lamuna, basi wao wakawa wanajua maana la ilaha illa Allah, maana ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ukisha litamka tamko hili, ina maana wewe inakulazimu utekeleze majukumu ya tamko hili, si hivyo ni kwamba utafeli. Kuanzia mwili wako, mwenendo wako, unavyokwenda kwako, kuingia nyumbani, kutoka nyumbani, kuingia msikitini, kuvaa kwako, kununua kwako, kuoa kwako, kuishi kwako, kulala kwako, kuamka kwako, hata kula kwako vile vile, tamko hili linaendana na wewe, lazima ulitekelezee masharti yake. Kinyume na hivyo, kwa hakika utafeli kama walivyofeli wale ambao walikuwa wanaishi na mtume pale Madina. Walidhalika, na kwa ajili ya kujua wao Makureshi maana neno hilo, lam yakuluha, hawakuwa tayari kabisa kulitamka tamko hilo. Waharabu ala rafdhiha, na wakalipiga vita lisitamkike kabisa na lisisambae neno hilo kwa upande wa watoto zao, kwa upande wa jamii zao, na wakisema kabisa la tasma'u lihadha alquran, msisikilize kabisa hii Quran, walghau fihi, nafanyeni fujo, la'allakum taghlibuna, ili mpate kushinda kwa Muhammad. Mtakapompigia makelele atashindwa kabisa, cha kusema atakuwa hanacho. Basi wakawa wanaambia jamaa zao, animshu wasbiru ala alihatikum, endeleeni na ibada zenu za kuabudia masanamu, msimsikilize Muhammadi nalo kuja nalo. Inna hadha la shay'un yuradu, hili ndilo jambo litakiwalo. Anataka kutuvuruga sisi tabia zetu, anataka kutugombanisha sisi na familia zetu. Animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Tayib. Walam yattabi'uha, na kamwe hawakukubali kulifuata neno hilo. Wakadhabu almab'utha biha, na wakamkanusha kabisa yule alotumwa kuja kulizungumza neno hilo kwa upande wa binadamu, alotumwa kuja kulitangaza tamko hilo kwa upande wa binadamu.
Waman qala hadhihi alkalimata, na yoyote ambaye atalitamka neno hilo, arifan lima'naha, mwenye kutambua maana yake, amilan bimuktadaha, mwenye kufanyia kazi ya tamko hilo, min nafyi shirki, kukataa ushirikina, wa ithbati alwahdaniya, na kuthibitisha upweke wa Allahu subhanahu wa ta'ala, ma'a al-i'tiqadi aljazimi, pamoja na itikadi ya kukatilia mbali vile ambavyo vinaabudiwa kinyume ya Allahu. Itikadi ya moja kwa moja kuamua moyo wake kwamba mimi naingia kwenye tamko hili mzima yote kabisa, pasina kubakisha baadhi ya nafasi za ibada, baadhi ya nafasi za itikadi nikawapa waabudiwa wengine. Basi lima tadhammanathu, kwa yale ambayo yamekusanya na neno hilo, wal amala bihi, na akaweza kulifanyia kazi maana hiyo aloielewa, fahuwa almuslimu haqqan. Ukitaka kumjua muislamu wa kweli ni nani, ni mwenye yule ambaye amekamatana na nafasi hizi ambazo zimetajwa, amelijua neno la ilaha illa Allah maana yake, akalifanyia kazi katika kukataa ushirikina na kuthibitisha uabudiwaji wa Allahu peke yake, pamoja na kuitakidi itikadi hiyo iliyokusanya mambo kiujumla ya la ilaha illa Allah. Huyo ndiyo muislamu wa kweli. Hutomkuta pahala anaiba, hutomkuta akimbughudhi mtoto yatima, hutomkuta akidhulumu mtu kabisa, kwa sababu anajua wazi la ilaha, yani hakuna afaye kwa kufanyiwa ibada ya kweli illa Allahu. Tayib, waman amila bila ilaha illa Allah, na yoyote atakayefanyia kazi la ilaha illa Allah min ghairi i'tiqadin, lakini kwenye moyo wake hamna jambo, anafanya nje hivyo na watu wanamuona kwamba huyu ni Muislamu, fahuwa almunafiqu, mtu huyu anaitwa munafiq haqqan, ni kweli kweli kabisa. Waman amila bikhilafiha, na akafanya kinyume ya huyo munafiki, minashirki, katika mambo ya ushirikina, fahuwa almushriku alkafiru, huyu yeye anakuwa moja kwa moja ni mshirikina huku akiwa ni kafir. Wale ambao wanaingia misikitini huku wamevaa shaba kwenye mikono yao, wanakuwa bado hawajalifahamu kabisa tamko hili na wanaanguka patupu, wasijidanganye bure mpaka ang'oke mtu. Haiwezekani kabisa ukalitamka tamko hilo halafu baadaye ukawa na pembeni waabudiwa wengine, unakuwa unatwanga maji kwenye pakacha kabisa, ni kwamba hamna jambo. Waman wa in qalaha, na hata kama atalitamka neno hilo bilisanihi, kwa ulimi wake, nutqan, kwa kutamka wazi. Wala ilaha illa Allah, na neno hilo la ilaha illa Allah kalimatun adhimatun, ni neno kubwa mno. Wa hiya al-urwatu al-wuthqa, na hiyo ndiyo nguzo madhubuti. Wa kalimatu taqwa, na la ilaha illa Allah ndiyo neno la uchamungu. Wa hiya kalimatu likhlasi, na neno hilo ndiyo neno la ikhlasi. Wa hiya allati, na neno hilo la ilaha illa Allah ni neno ambalo qamat biha samawati wal ardu, zilisimama mbingu sabaa na ardhi saba kutandikwa kwa kupitia neno hilo. Na kwa sababu ya ukubwa wake neno hilo, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudusi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kama mimi utanijia Mola wako ukiwa umeijaza ardhi makosa, umenikera sana, umeniasi kabisa, umejaza fujo jingi katika ardhi hii. Thumma Laqitani, lakini kisha ukakutana na mimi, la tushrik bi shay'a, hunishirikishi mimi Mola wako na kitu chochote nachokukwambia binadamu, la ataituka biqurabiha maghfira, mimi nitakujia kwa ujazo wa kuijaza ardhi hiyo msamaha, kwa kuwa mja wangu umekosea, lakini hukunishirikisha mimi na jambo lolote kabisa, mimi niko tayari kukujia na msamaha nikiwa nimeujaza kwenye ardhi, kutokana na ukubwa wa tamko hilo. Sio tamko la maskhara, sio tamko kama tunavyolipitisha kwa ndimi zetu ikisha huku tunamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hapana kabisa. Washuria litakmiliha, na pakaamrishwa pakawekwa sheria kwa ajili ya kukamilika neno hilo, as-sunnatu, ndo pakawekwa mafunzo ya Mtume kwa kupitia neno hilo. Walfaradu, na pia vile vile pakawekwa ibada za lazima zinazomwajibikia mtu kwa sababu ya tamko hilo. Wali ajliha, na kwa ajili ya neno hilo, juridat suyuful jihadi, zilinolewa sawasawa panga za jihadi zikaikwa sawa kwa ajili ya kupambana watu kwa kupitia tamko hilo. Faman qalaha, basi yoyote ambaye atalisema neno hilo, wa amila biha, na akalifanyia kazi yake, sidqan, kikweli kweli kabisa, wa ikhlasan, na kwa ajili ya kutakasa, wa qabulan, na kwa ajili ya kukubali neno hilo, wa mahabbatan, na kulipenda neno hilo, adkhalahu Allahu aljannata, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi, ala ma kana min alamal, pamoja na kwamba anayo matendo mengine, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Tayib. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, man shahida, yoyote atakayeshuhudia alla ilaha illa Allahu, ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allahu wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, wa anna Muhammadan, na akashuhudia kwamba Muhammadi abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na mtume wake, wa anna Isa abdullahi, na akashuhudia kwamba Isa ni mtumwa kama watumwa wengine, ni mtumwa Allahu wa rasuluhu, na pia mtume wake, wa kalimatuhu, na Nabii Isa ni neno lake Mwenyezi Mungu ambalo alqaha ila Maryama, aliliweka kwa Bibi Maryam, wa ruhun minhu, na pia Nabii Isa ni roho ambayo inatoka kwake yeye Mwenyezi Mungu. Wal jannata haqqun, na akahakikisha mtu kwamba pepo ni jambo la kweli. Wanaru haqqun, na akathibitisha mtu kwamba moto ni jambo la kweli na utamkumba yule ambaye asosikia dawa. Adkhalahu Allahu aljannata, akikiri hayo mtu Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi, ala ma kana min alamal, juu ya yale ambayo atakuwa nayo katika matendo, hata kama atakuwa na baadhi ya makosa, lakini Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi kutokana na uzito wa tamko hili. Shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya tamko hilo. Waqad dhakara alulamau, wametaja wanawachuoni rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu awarehemu waliko, li la ilaha illa Allah, kwenye tamko hili la ilaha illa Allah walitaja shurutan sab'a, walitaja masharti sab'a. La tasihu, masharti ambayo hayawezi yakakubalika illa idha jitamaat, isipokuwa yatakapokusanyika pamoja. Yani mtu hata kama atalitamka namna gani, lakini hakubaliki mpaka masharti yote ya la ilaha illa Allah hiyo yakusanyike pamoja. Fa idha stakmalaha al-abidu, sasa mja atakapoyakamilisha mambo hayo saba, Basi anakuwa ni mtu ambaye kweli kabisa ameingia katika Uislamu sawa sawa. Waqad jamaaha ba'dhum fi qawlihi, na wame yakusanya masharti saba baadhi ya wanachuoni katika tamko lake. Ilmun, miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah, kwanza kuijua maana yake nini, Mwenyezi Mungu anakusudia nini, napotamka natamka nini. Na kwa kuwa watu hawajui, ndio utaona mtu amejifunga mahirizi kwenye mabega yake kwa ajili ya ulinzi, amejifunga mahirizi kwenye kiuno chake kwa ajili ya ulinzi, ameweka mahirizi kwenye duka lake kwa ajili ya wateja, kwa sababu hakufahamu maana ya neno hilo. Na kama aliingia darasani, basi mambo aliopewa ni hayo hayo, fiqhi kwenye sala, kuondoa nifasi, kuondoa jasho, lakini neno hili hakusomeshwa kabisa. Na kama amefundishwa, alomfundisha hakulisomea neno hilo barabara. Basi ilmu, jambo la kwanza kabisa ni kulijua neno hilo. Halafu la pili, yaqinun, kuwa na yaqini na neno hilo. Wa ikhlasu, na pia kuwa na ikhlas na neno hilo. Wasidikuka, na ukweli wako juu ya neno hilo. Maa mahabbatin, pamoja na kupenda. Si kwamba unakwenda tu lakini unachukia, unalitamka neno hilo, kumbe ndani ya moyo wako unachukia. Hapana kabisa, upende kabisa. Wanqiyadi, na kunyenyekea juu ya tamko hilo. Walqabuli laha, na kulikubali neno hilo. Hayo ndiyo masharti ambayo yameweka katika kalima hiyo. Waqala Sheikh Hafidh rahimahullahu fi Sulam, man qalaha mu'taqidan, yoyote ambaye atalisema neno hilo hali ya kuitakidi maanaha, maana yake nini? Wa kana amilan bimuqtadaha, na ikiwa yeye ni mfanyaji kazi kwa yale ambayo yameamuliwa na tamko hilo, fil qawli wal fi'li, kwenye maneno na matendo. Wa mata mu'minan, na akafa hali ya kuwa ni mu'min juu ya tamko hilo. Yub'athu yawma alhashri, atafufuliwa siku ya kiyama, najin, huku akiwa ameokoka na adhabu za Mwenyezi Mungu, aminan, akiwa na amani kabisa. Tayib, fa inna ma'naha alladhi alayhi, hakika maana ya neno hilo ambalo juu ya maana hiyo, dallat, limejulisha neno hilo juu ya maana hiyo, yaqinan, kwa yakini kabisa, wahadat ilaihi, na maana neno hilo likaongoza kwenye maana hiyo, alaysa bilhaqi, ya kwamba hakuna katika ukweli ilahun yu'badu, mola ambaye anastahiki ibada, illa alilahu alwahidu, isipokuwa ni Allah aliye mmoja, almutafarridu, aliye peke yake, bilkhalqi, aliyepwekeka kabisa katika uumbaji, wa riziki, na aliyepwekeka katika kutoa riziki, watadbiri, na aliyepwekeka katika kupangilia mambo ya waja wake. Jalla ani shariki wanadhiri, ameepukana kabisa na mshirikina na hata yule ambaye atafanana naye ameepukana naye Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa bishuruti sab'atin, na kwa masharti saba, qad quyidat, limefungwa neno hilo kwenye masharti hayo. Wa fi nususi lwahyi, na hata kwenye dondoo za wahyi, haqqan waradat, ukweli kabisa lilikuja likazungumzwa tamko hilo. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, lam yantafi qailuha, hatunufaika nalo msemaji wa neno hilo, binutqi, kwa kulitamka, illa haithu yastakmiluha, isipokuwa pale ambapo atayakamilisha masharti ya la ilaha illa Allah. Hata ukilitamka bila kukamilisha masharti unakuwa unakwenda patupu. Masharti yenyewe alilmu walyaqinu, ni elimu na yakini uhakika, walqabul na kukubali, walinqiyadu na kunyenyekea juu ya tamko hilo. Fadri ma aqulu, mwanachuoni anakwambia elewa yale ambayo mimi ninasema. Wasidqu walikhlasu, na pia kuwa mkweli katika neno hilo na kuwa na ikhlas juu ya neno hilo. Walmahabba, na pia kupenda kwa kupitia neno hilo. Wafaqaka Allahu lima ahabba, akuthibitishe Mwenyezi Mungu katika neno hilo, katika kheri kwa yale ambayo anayapenda mwenyewe. Wa amma tafsilu tilka shuruti, ama ufafanuzi wa masharti hayo. Fa awwaluha alilmu, alilmu bila ilaha illa Allah, ujuzi wa kulijua neno hilo la ilaha illa Allah, bimaanaha nafiyan, kwa kujua maana yake kukataa, wa ithbatan, na kuthibitisha. Walilmu bima tastalzimuhu min amalin, na kujua yale ambayo yanalazimishwa na tamko hilo katika matendo. Wengi unatuona tuko ndivyo sivyo kwa sababu hatujakuwa na uelewa juu ya tamko hilo, na kama tumelijua basi hatujakuwa na yakini na tamko hilo. Fa idha alima alabdu, atakapojua mja anna Allaha huwa almaabudu, kwamba Allah peke yake ndiye muabudiwa, wahdahu la sharika lahu, akiwa peke yake hana mshirika, wa anna ibadata ghairihi, na kwamba ibada za kuabudia mwingine asiyokuwa Allahu batilatun, zimekuwa hazifai. Wa amila bimuqtada dhalika alilmi, na akafanya kazi ya elimu hiyo, fahuwa alimun, huyu anajulikana kwamba yeye ndo mjuzi, bimaana la ilaha illa Allah, ya kulijua neno la ilaha illa Allah, ajulikana hivyo. Wa dhiddu alilmi, na kinyume ya elimu, aljahlu, ni ujinga. Ujinga huu ukoje? Bihaithu la ya'lamu, kwa kiasi ambacho mtu ajui wujuba ifradi llahi bilibadati, ule wajibu ulazima wa kumfanya Allah peke yake katika ibada. Bal yara, bali yanakuwa yeye anaona kwenye itikadi yake na kwenye moyo wake na kwenye fikra zake, jawaza ibadati ghairi llahi, iko nafasi ya kufaa kuabudiwa asiyekuwa Allahu maa Allahi, pamoja na Allahu. Yana anaingia msikitini mtu, lakini akishatoka msikitini akikutwa na jambo tu, wa kwanza wa kumfuata kama amekumbwa na matatizo, wa kwanza wa kuwafuata ni waganga wa kienyeji. Na sasa hivi wamepewa jina, wanaitwa wataalamu. Ukitaka umjue mtu mkweli katika neno hili, pale anapofikwa na matatizo ambayo ni magumu sana, ndio utamjua kwamba huyu mtu mkweli au muongo. Na ukitaka mtu umjue kwamba huyu mkweli katika neno hili au muongo, ni pale anapotaka kuanguka au anapokwaa, anakuwaje mtu? Mtume ndo neno la mwanzo ambalo linakuja pale, mama ndo neno la mwanzo ambalo linakuja pale. Huyu utamjua kwamba hajakuwa mkweli katika neno hili. Katika itikadi yake moyoni kuna mama yake, kwenye itikadi yake moyoni kuna mtume ndo alojaa. Ama mtu ambaye ni mkweli wa tamko hili, akitaka kuanguka pale, subhanallah, la ilaha illa Allah, hayo ndiyo maneno yake.
Hata kama atatokezewa na vitisho kwenye usingizi, basi lazima litakalokuja pale ni tamko la kumtamka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ama wengine wasiokuwa wa kweli wanapopata vitisho kwenye usingizi, basi mtu amtaja baba yake, amtaja mama yake, amtaja mtume kwenye usingizi. Na hii ndiyo hali ya Waislamu wengi tuliokuwa nayo. Na atoke mtu msikitini sasa hivi atakuanguka pahala, wallahi alazim, atakalotamka mwanzo kabisa, illa man rahima Allahu, labda yule ambaye Mwenyezi Mungu amemrehemu akampa taufiki. Lakini la kwanza katika Uislamu wengi, la kwanza wapeleleze mtu anapokuwa kidogo mtume, au anapotekezewa na jambo la hatari mama, yani mama yake ndiye mwenye nafasi kwenye moyo wake. Waislamu wengi kwa hakika, pasina kuficha, tuko hivyo, ni kwamba hatuja kuwa tayari wa kulikubali neno hili. Ndiyo makafiri wao walikuwa ni wagumu kabisa kutamka. Sisi tunatamka, lakini hatujui maana yake neno hilo, na kama tunajua basi hatujakuwa na ukweli wa kuingia kwenye neno hilo, hatujathibitisha kamwe. Tayib. Bal yara jawaza ibadati ghairi llahi, anaona yeye iko nafasi ya kujuzu ya kufanyiwa ibada Mwenyezi Mungu ma Allahi, ghaira Allahi, iko ibada ya kufanyiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ma Allahi, pamoja na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na wengine wanawaweka watu kitako, wanawasomesha, lakini ikifika Jumanne na Ijumaa katika mida ya saa 7 7 pale saa 6 6, wanao watu ambao wanawatibu kwa kupitia tiba za kishirikina. Wanao mizimu yao wanaoenda kuzungumza nao, mtu wangu amekuja, mimi nataka umsaidie. Wallahi alazim, huku ni imamu msikitini hivyo, na baadhi ya misikiti zimewekwa hirizi kwenye mihrabu hizi kwa ajili ya kutunza, kwa ajili ya kulinda uimamu wake mtu usije ukaondoka, kwa ajili ya kulinda ushekhe wake mtu usije ukaondoka. Neno hili Waislamu wengi bado hatujakuwa tayari wa kulikubali kabisa. Tayib, qala ta'ala, Allah amesema fa'lam, jua mja, annahu la ilaha, ya kwamba hakuna afaaye kuabudia ibada ya kweli illa Allahu, isipokuwa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa awwalu shuruti la ilaha illa Allah, basi la kwanza katika masharti ya la ilaha illa Allah alilmu bima'naha, kujua maana yake kwanza ni nini. Nafyan wa ithbatan, kukataa na kuthibitisha, ujue maana yake neno hilo. Wama tastalzimuhu min al'amali, na yale ambayo yanalazimishwa katika matendo na neno hilo. Ilman yunafi aljahala, ujue elimu ambayo inakataa ujinga. Qala ta'ala, Allah kasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Wa qala subhanahu, na akasema tena Allahu aliyetukuka, wala yamliku alladhina yad'una min duni llah, min duni, wala hamiliki wale ambao wanawaomba kinyume yake yeye Mwenyezi Mungu. Hawamiliki nini? Ashafaata, hawamiliki uombezi wao wenyewe, hoi bin tabani pale walipo kwenye makaburi yao. Halafu mtu anakaenda kagaragara pale, anaiomba mifupa, mifupa haisikii, haioni, wala haina habari kabisa kwamba labda huku kuna mtu ateseka, anaumia, haina habari. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi, wala hamiliki wale ambao wanaomba kinyume yake yeye Mwenyezi Mungu ash-shafaata, hawamiliki uombezi, illa man shahida bilhaqi, labda yule ambaye ameshuhudia ukweli. Ai Shahida bila ilaha illa Allah, labda yule ambaye ameshuhudia kwamba hakuna afaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu, wa hum ya'lamun, na wao wakiwa wanajua jambo hilo. Ya'lamuna biqulubihim, wanajua kwa nyoyo zao, maana ma nataqu bihi, maana na makusudio ya kile ambacho wanakisema, bialsinatihim, kwa kupitia ndimi zao. Wa an Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Uthman Allah radhi naye sahaba huyo, qala, alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, man mata, yoyote ambaye atakufa, wa huwa ya'lamu, na katika moyo wake huko akiwa anajua, annahu la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna afaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu, akiwa anajua hivyo, dakhala aljannata, huyo mtu ataingia peponi. Hadithi hii nayo pia vile vile inamlazimu mja ajue, amjue Mola wake kwanza. Wa amma shartu thani, ama sharti la pili, falyaqinu, ni yaqin. Wa huwa an yantiqa bishahadati, yaqini yenyewe ni pale mtu kutamka shahada hiyo, an yaqinin jazimin, kwa yaqin iliyo moja kwa moja, yatmainnu qalbuhu ilaihi, unatulia moyo wake kwenye yakini hiyo, duna tasarrubi shay'in min ashukuki, pasina kupenya katika moyo wake katika baadhi ya shaka. Ana wasiwasi mtu, mbele itakuwaje mimi katika hali yangu, nitakuwa maskini mimi au nitakuwa tajiri, mbona hali iko hivi? Uwe na yakini kabisa katika neno hili kwamba Mwenyezi Mungu iko siku na wewe atakunusuru. Uwe na yakini hiyo, hata ukifikwa na misukosuko namna gani, lakini utulie kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, isiwe tena unampelekea lawama, unampelekea matusi, ukaona dini hii si chochote si lolote. Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, hakuna alichotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake illa ghurura, isipokuwa ni udanganyifu tu. Hapana kabisa. Uwe na yakini ambayo haingiliwi ndani yake na matatizo ya wasiwasi. Fayataqidu sihhata ma yaquluhu, aitakidi ukweli na uthibitisho wa yale ambayo anasema, min ahqiyatin ilahiyati llahi, katika uhakika wa uabudiwaji wa Allahu taala, wa butulani ilahiyati ma adahu, na kubatilisha uabudiwaji wa asiyekuwa Allahu subhanahu wa taala. Wa annahu, na kwamba yeye anatakiwa thibitishe, annahu, ya kwamba la yajuzu, haifai kabisa, an yusrafa, kugeuzwa kitu, lighairihi, kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu akapelekewa shay'an, jambo lolote, min anwa'i taalluhi wa taabudi, katika namna za kufanyiwa ibada Mwenyezi Mungu. Wa fa in shakka, iwapo atakuwa na wasiwasi, fi shahadatihi, katika shahada yake hiyo aliyotamka, au tawaqafa, au akasita, fi butulani ibadati ghairi llahi, katika kubatilisha ibada za asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ka an yakul, kwamba kama vile kusema ajizimu bi uluhiyati llahi, mimi ninakubali uabudiwaji wa Mwenyezi Mungu, walakinani, lakini mimi mutaraddidun, na wasiwasi kidogo, bibutulani ilahiyati ghairi llahi, kwa kubatilika ibada ya kuabudiwa asiokuwa Mwenyezi Mungu. Mimi nishamuomba Mwenyezi Mungu kweli, lakini mbona nina wasiwasi kwa sababu silali. Mimi ninakwenda kuomba kwa wengine kwa sababu ninahisi katika moyo wangu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu peke yake, naona mambo kidogo ni wasiwasi kabisa, napata tabu mimi. Jawabu za Mwenyezi Mungu hakika zinachelewa. Anakwenda mtu kwa ushirikina sasa, Basi anakuwa na wasiwasi mtu, na wengi katika Waislamu tuko hivyo, tuna wasiwasi kwa Mwenyezi Mungu kabisa, hasa katika nafasi ya maombi, katika nafasi ya mtu anapokutwa na shida anakuwa na taraddud kabisa, hamuamini Mwenyezi Mungu katika maombi yake. Tayib. Ikiwa mtu atakuwa na wasiwasi katika shahada yake, wasiwasi wenyewe yani kwamba yeye anamwabudia Mwenyezi Mungu, lakini na kwenye duka lake wako wengine, kwenye nyumba yake wako wengine, kuna vyumba special havifunguliwi kwa ajili ya mizimu. Basi huyu mtu kwa hakika atakapokuwa hivyo, batalat shahadatuhu, shahada yake hata kama atatamka namna gani, lakini inakuwa imebatilika shahada yake hiyo. Wala mtanfa'hu, wala haikumnufaisha kabisa shahada hiyo, na kujua huko hakukumnufaisha. Je, na sisi wengi katika Uislamu tunakwenda mbele Mwenyezi Mungu tuko hivyo. Qala ta'ala muthniyan ala almu'minina, Mwenyezi Mungu amesema katika kuwasifu waumini, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, waumini ni wale ambao wanaamini kile ambacho Muhammad umeteremshiwa, wama unzila min qablika, na hata kile ambacho kimeteremshwa kabla yako wewe Muhammad, wabil akhirati hum yuqinuna, na kwa upande wa akhira kufufuliwa na kuhesabiwa matendo yao waliofanya, wao wana uhakika juu ya mambo hayo. Ama sisi tulio Waislamu wengi kwa tunaoyafanya, vitendo vyetu vinathibitisha hivyo kwamba sisi hatuna uhakika ya kwamba Mwenyezi Mungu iko siku atatuhesabu kwa tulioyafanya, iko siku Mwenyezi Mungu atatuchunguza. Hatuna uhakika mambo hayo kwa sababu yale ambayo tunafanya. Kama tungeliwa kuwa wa kweli, mtu angalikuwa na tahadhar wakati atakaposimamishwa na Mola wake, angalikuwa na tahadhar sana kuishi katika ulimwengu huu. Lakini kwa kuwa ndo hatuna yakini mambo hayo, hata dua zetu tunaomba hivyo hivyo hivyo, siku matwende tu. Anaomba mtu kwa Mwenyezi Mungu, lakini fikra haiko kabisa kwa iko kwingine. Hana unyenyekevu katika maombi ambayo anaomba yeye. Dua itapanda wapi kwa hakika? Anna yustajaba lahu, Mwenyezi Mungu kwa namna gani, kwa njia zipi amkubali, amuitikie maombi yake, na hali ya kuwa yeye mwenyewe hajakubali kumuitikia Mola wake? Vipi Mwenyezi Mungu ataitikia maombi ya mtu ambaye hamtaki? Wa madaha Allahu almu'minina aidan, na Allahu subhanahu wa ta'ala akawasifu waumini vile vile biqaulihi, kwa tamko lake aliposema innamal mu'minuna, ukitaka uwajue watu ambao waliamini kweli kwa Mwenyezi Mungu ni hawa ambao, innamal mu'minuna, hakika si vinginevyo waumini, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale ambao waliamini kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Thumma lam yartabu, ikisha wao hawakuwa na wasiwasi katika imani yao. Waliomuamini Mwenyezi Mungu mtukufu walikuwa wao hawana wasiwasi. Na sisi kama tunayo nafasi hiyo ya kuamini Mwenyezi Mungu, tujiangalie kwenye mioyo yetu, tuna wasiwasi au hatuna na Qur'ani al-Karim. Qur'ani al-Karim tumeifanya kuwa ndo utatuzi wa maisha yetu, au tumeweka mengine ndo utatuzi wa maisha yetu? Tumemuweka Mwenyezi Mungu ndo mtatuzi wa maisha yetu, au tumeweka binadamu ndo watatuzi wa maisha yetu? Waumini ukitaka uwajue, thumma lam yartabu, ikisha wao hawakuwa na shaka. Falyaqinu aljazim, yaqin iliyokuwa ya moja kwa moja, huwa alladhi, ni yaqini ambayo yatmainu alqalbu ilayhi, moyo huwa unatulia kabisa, unakuwa hauna wasiwasi na imani hiyo. Wala yatasarrabu ma'ahu shay'un min ash-shakki, wala haingiliwi yakini hiyo na chochote katika wasiwasi. Hata pale ambapo labda moyo huo unaomba, basi unajua kwamba Mwenyezi Mungu ataujibu moyo huo. Wayatakidu sihhata ma yaqulu, na anaitakidi kabisa Sihata ma yaquluhu, moyo huo unaitakidi ukweli wa yale ambayo unasema, nusqan billisani, kwa kutamka kwa ulimi. Moyo ambao umeamini kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa na ukaamini la ilaha illa Allah sawa sawa, min ahqiyatin ilahiyati llahi, katika uhakika wa uabudiwaji Mwenyezi Mungu, wa butulani ilahiyati ma adahu, na kubatilisha wazi kabisa uabudiwaji wa asiyekuwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa annahu, na kwa hakika mambo yalivyo, la yajuzu, haifai kabisa, an yusrafa, kupelekwa kitu lighairi llahi, kugeuza kitu kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, min anwa'i ta'alluhu wa ta'abbudi, katika namna za kufanya ibada. Haijuzu kabisa kupelekewa yoyote ambaye hafai ibada kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Waqad rawa Muslimun fi sahihihi, na amesimulia al-Imam Muslim katika kitabu chake, bisanadihi, kwa mategemezi yake, an Abi Hurairata, hadithi ambayo ameichukua kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala, Abu Huraira kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, ashhadu an la ilaha illa Allah, mimi nashuhudia kwamba hakuna afaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu, wa anni rasulullahi, na mimi ni mjumbe wa Allah, la yalqa Allah bihima abdun, hakutani na Allah kwa viwili hivyo, kwa maneno mawili hayo mja, ghaira shakin, lakini akawa hana wasiwasi, fihima, kwenye maneno mawili hayo, illa dakhala aljannata, isipokuwa ataingia peponi. Ukikutana na Mwenyezi Mungu umeyathibitisha maneno hayo mawili, basi lazima Mwenyezi Mungu akuingize peponi. Fala budda min alyaqini bila ilaha illa Allah. Kwa hiyo hapana budi kuwa na uhakika wa neno la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana wale ambao hawakuitambua neno hilo maana yake, walikuwa wanawaogesha kina mama kwa ajili ya kuwatoa jasho. Amevaa mwanamama kanga tupu kabisa, anaingia kwenye chumba cha shekhe, anaogeshwa pale, anaambiwa sema na waitu, mwanamama yuko na waitu, rafaa alhadathi, rafaa alhadathi, mke wa watu kabisa, kwa sababu hawakutambua ukweli wa tamko hili kabisa kabisa, hawakuthibitisha yakini ya tamko hilo, na wengi wakafa ni washirikina, na hali hiyo inakwenda mpaka sisi kwa hakika tunakwenda mbele Mwenyezi Mungu tukiwa tuko vingine kabisa. Tufikeni hapa insha Allahu Taala, tutakuja kuendelea darasa inayofuatia, na neno hili tunatakiwa tulijue uhakika wake ulivyo, halafu tuendane nalo katika maisha yetu. Kinyume na hivyo tutakula hasara kama walivyokula hasara kina Abdullah bin Ubay bin Salul na wenzake. Walilitamka na wakawa wanasimama mbele ya Mtume kuwahimiza watu, lakini walikwenda pahala patupu, waliharibikiwa na mambo yao. Na sisi bado Mwenyezi Mungu anatuchunguza tu tukoje katika maisha yetu juu ya tamko hili. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.